Na mtazamaji, ni kufahamishe kuhusiana na taarifa hii. Baada ya ziara zilizotajwa kuwa na mafanikio makubwa katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma, leo hii ilikuwa zamu ya kaunti ya Busia, huku seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiongoza msafara wa vuguvugu la Linda Mwananchi katika maeneo ya Bumula ama Bumala, Butula na Nambale. Viongozi hao waliendeleza kampeni yao ya kueneza kile walichokiita kama injili ya one term, huku akielekeza mashambulizi makali dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Bramwell Bwire kutoka Busia, viongozi hao pia walimsuta vikali msajili wa vyama vya kisiasa kwa njama ya kukwamisha usajili wa chama chao cha Linda Mwananchi.
Msisimko wa kisiasa ulioshuhudiwa katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma ulihamia Busia, ambapo mamia ya wakazi walijitokeza kuwapokea viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Msafara huo ulipitia Bumala, Butula na Nambale, huku viongozi hao wakisisitiza ujumbe wao wa mageuzi ya kisiasa na kuwahimiza wananchi kuendelea kuunga mkono vuguvugu hilo.
Wengine wanafikiria ati tunamchukia Mheshimiwa William Ruto. We have nothing personal against William Ruto, lakini kazi imemshinda. Kazi imemshinda. Alipatiwa nafasi kuwa rais mwaka 2022, miaka 2 baadaye nchi hii ilikuwa inachomeka.
Katika hotuba zao, viongozi hao walikosoa serikali ya Rais William Ruto wakidai kuwa haijatimiza ahadi ilizotoa kwa Wakenya tangu ilipoingia mamlakani. Walisema wananchi wanaendelea kukabiliwa na gharama ya juu ya maisha licha ya ahadi za kuboresha uchumi.
Mheshimiwa Ruto, kitu ulituahidi ni kwamba hakuna mtu ambaye atalipishwa akienda hospitali. You have failed, Mr. President. Usituambie uko na akili, hakuna akili uko nayo. Si vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa mtu ambaye alishindwa kuendesha Kenya kwa miaka 2 anatuambia yeye ndiye atakaa chini atuchoree maisha yetu mpaka 2060. Inawezekana bro? Inawezekana. Inawezekana. Miaka 5 ilikushinda, unataka tukupee 30. Wewe Mheshimiwa Ruto, maliza uende. Ruto, wewe ulikuja hapa Nambale, ukaenda hapa na Sewa, ukasema utajenga kitu kubwa inaitwa kwa kizungu County Aggregated Industrial Park. Amejenga. Ruto, wacha uongo. Ruto, wacha uongo.
Hakuna kitu yoyote Ruto amefanya hapa Western. Ukienda Central ameweka maendeleo. Ukikuja ndugu zetu hapa Nyanza ameweka maendeleo. Hapa kwetu kazi yake ni kununua wabunge wetu na shilingi 50,000 na shilingi 100,000.
Isitoshe, viongozi hao walielezea kutoridhishwa na kile walichokitaja ni kuwa ni ucheleweshaji wa makusudi katika usajili wa chama chao kipya cha Linda Mwananchi, wakidai kuna njama za kisiasa za kukwamisha chama hicho.
Ati sasa anacheza mchezo na ile jina yetu ya Linda Mwananchi, na mimi ndio niliweka hiyo jina, alafu baadaye, baada ya one week, hiyo barua yangu walitoa tu jina yangu wakaweka date ya 2024, alafu wapatia wakora ati hao ndio wamechukua jina. Tunakuambia wewe registrar, ambao wewe unatoka kwa jamii moja na Ruto, kwamba usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, kuanzia Jumatatu sisi tunaandaa mikutano ya wananchi hapo kwa ofisi yako.
Ziara hiyo inatarajiwa kuendelea hapo kesho Jumamosi, huku Sifuna akipaa mbawa zake na kutua katika kaunti ya Kakamega. Anapoendeleza ziara zake katika ngome zilizoaminika kuwa chini ya himaya ya hayati Raila Odinga, Edwin Watenya Sifuna yupo mbioni si kutafuta uungaji mkono tu, bali pia kubadilisha idadi kubwa inayojitokeza katika mikutano hii kuwa kura itakayomwezesha kumwondoa mamlakani Rais William Ruto. Bramwell Bwire, KTN, Nambale, Busia.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Dira ya Wiki.